Big Joe, si tuna maswali mawili tu.
Go ahead.
Yes.
Hatutaki kuchukua muda sana kwa sababu tunajua kuna teams nyingine kibao. Kwa bahati nzuri nikupe tu maua yako, Clouds inafungua maisha ya watu wengi, na ndio maana unaona presenters wako ni wengi, wote ni personalities, inabidi uongee na hawa, ukimaliza uongee na hawa.
Very true. Sure.
Na kabla sijamruhusu John Jackson aulize swali letu la kwanza, pia nimepishana na ujumbe kutoka kwa aliyekuwa DJ wa Clouds FM, DJ Diomi. Yeah, na naona huu ni kusomee Big Joe kwa sababu mi mwenyewe niliupenda kwa haraka haraka the way ambavyo Diomi ameandika maisha yake yamebadilika kupitia Clouds.
Yes.
Ameweka picha ya kwako wewe na yeye. Ameandika happy birthday Clouds FM. Binafsi kutoka kutandika godoro chini mpaka kuwa na nyumba yangu. Hakika dunia mlifungua sana kwangu. My boss Joseph Kusaga, maono yako yamebadilisha maisha yetu 100%. God bless you Father. Mungu azidi kuwabariki na muendelee kuwafungulia dunia wa Tanzania wengi zaidi. Kazi iendelee. Clouds 25. Slide ya pili ameweka picha ya nyumba ambayo ameijenga, yote kutokana na kazi ambayo aliifanya hapa Clouds FM na Clouds TV.
Amezipata. Very true.
Na ni nyumba kali.
So na hiyo ni ndogo tu ya maisha ambayo umeyabadilisha au Clouds imebadilisha kwetu sisi wote. So maua yako kwa hilo.
Big time.
Makofi tafadhali.
Mimi yeah, makofi. Mimi labda na tabia moja nafikiria hata Umi anavyoondoka nilisema unajua ni vizuri mara nyingine uende uexperience life nyingine sehemu nyingine, lakini milango yangu mimi iko wazi.
Yeah. Sure.
Nakumbuka bosi wenu Ruben, nafikiria nitamsema tu, si yuko juu atasikia. Ruben wakati mimi namtuma kwenda kwenye presentation, alipoenda kwenye presentation wakamtaka.
Do.
Yes, yani amepewa nafasi, amekwenda kwenye presentation, alipokwenda kule wakamtaka. Ruben akanifuata ofisini. Nafikiri Ruge alikuwepo au Ruge alikuwa ameshaondoka, maskini wa Mungu. Aidha yupo au hayupo. Lakini Ruben alivyokuja akaniambia, bosi, mimi nimepata kazi. Nimepata kazi wapi? Scanner na nini na nini, na wamenitaka. Nikasimama nikampa mkono. Akatayari kwanza, akaona, akaondoka. Na sio kwamba mnafiki, mimi huwa sinaga unafiki, nasema kama ananisikia atanisikia. Sijamtukana, nasema ukweli na mazuri. Akatoka na akasema, yani kweli bosi, mimi naondoka, hata kunibembeleza nisibaki. Nikamwambia sikubembelezi, nenda. Alivyorudi nikamwambia unarudi, unajua kwa nini nilikupa mkono wa kuondoka? Nenda kajifunze. Ukijifunza ukirudi utakuwa superhero, kwa sababu umejifunza na mambo mengine. Umekaa muda mrefu sana ndani, labda inawezekana umefikia tamati, umefika mwisho, huoni kitu chochote kingine, si ndio?
Very true. Very true.
Siwaambii kwa ubaya, hata girlfriend wako mara nyingine ukae miaka 5, mruhusu kidogo atoke, leo utoke kidogo, mkirudi mnapendana zaidi.
Ah, nimeipenda hiyo, nimeipenda hiyo.
Ah, msifanye hivyo. Msifanye hivyo. Bana, mtaiedit hiyo. Lakini msifanye hivyo.
Eti mtaedit.
Lakini ninachokisema, hata alivyorudi nikamwambia kwamba kiukweli I really think it's nice. Go learn. Kuna uwezekano mimi sikupi unavyopata kule. Labda mimi ukienda ukijifunza ukirudi utafanya zaidi ulivyokifanya.
Itakuwa better.
Na ndio kinachofanyika jamani.
Yeah.
Makofi kwa Ruben.
Makofi kwa Ruben.
Makofi kwake.